Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya siku kadhaa kukaa mapumziko, lakini pia siku ya jana klabu ya Yanga iliweza kutangaza kucheza mchezo wa kirafiki siku ya hii leo dhidi ya Mlandege, na mchezo huo utapigwa majira ya saa 2:15 siku ya hii leo. Lakini pia mchezo huo utaonyeshwa moja kwa moja kwenye kituo cha television cha Azam. Sasa hapa nimekuletea kikosi ambacho kinaangazia kuanza kwenye mchezo wapo baadaye, mchezo wa kirafiki dhidi ya Mlandege. Kwa upande wa kocha Nabi amekuja na mfumo wa 4-4-2, ya maana kwamba mabeki wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Eric Johora kwenye mchezo hii leo ataendelea kuaminiwa kwenye michezo ya kirafiki. Kwa upande wa Yanga ni mchezo mwingine huu wa kirafiki, kwani mchezo wa kirafiki dhidi ya JKU alikuwepo golini, hivyo tena hii leo anarejea tena golini. Lakini pia beki wa kulia ni bwana mdogo Paul Godfrey. Tunafahamu pia kwa upande wa Paul Godfrey amekuwa aonekani kwenye kikosi cha kwanza. Hii ni kutokana na aina ya wachezaji waliopo hivyo sasa ndani ya Yanga, hivyo kwenye mchezo wa hii leo anaaminiwa kucheza kwenye eneo hilo. Lakini pia wakati huo David Bryson atakuwepo beki wa kushoto. Tunafahamu ubora wake, jinsi ambavyo amekuwa anacheza licha ya kutokupata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Yanga, lakini bado ni mchezaji mzuri. Kwenye eneo la ulinzi litakuwa namna hii: Abdara Shaibu Ninja anaaminiwa siku ya hii leo. Tunafahamu kwenye upande wa ligi hajaweza kupata nafasi, hivyo kwenye mchezo wa hii leo anapewa nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Yannick Bangala. Yannick Litombo Bangala tunafahamu ubora wake na jinsi ambavyo amekuwa na uwezo wa kupiga pasi za uhakika, hivyo atakuwa kwenye eneo la ulinzi. Eneo la ulinzi litakamilika hivyo, lakini pia kwa upande wa viungo katikati watakuwepo wawili, mmoja ni kiungo mkabaji, mwingine kiungo mchezeshaji. Kwa upande wa kiungo mkabaji atakuwepo Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe msimu huu mambo hayakuwa mazuri sana, lakini baada ya kurejea mchezo uliopita aliweza kucheza kwa kiwango kizuri na kuweza kupachika bao. Hivyo kwenye mchezo wa hii leo atakuwa anaendelea kuonyesha kile ambacho alichonacho ili amshawishi kwa upande wa kocha Nabi kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia Faridi Maliki Musa atakuwepo kwenye eneo, yani kiungo cha juu, atakuwa anachezesha, lakini pia atakuwa anapanda zaidi kutokana na aina ya mfumo ambao Nabi ameupanga siku ya leo. Lakini pia winga wa kulia atakuwepo Ducapel Moloko. Ducapel Moloko tunafahamu mikimbio yake ilivyokuwa bora, jinsi ambavyo anatembea na mpira pembeni, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa analifata goli la mpinzani kwa kasi zaidi, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo. Lakini pia winga wa kushoto atakuwa Deus Kaseke. Tunafahamu Deus Kaseke msimu huu mambo pia yamekuwa magumu kwa upande wake, amekuwa haonekani kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, hivyo hii leo anarejeshwa kwenye kikosi. Lakini pia washambuliaji watakuwa wawili, Fiston Mayele. Fiston Mayele anaaminiwa pia kwenye mchezo huu wa kirafiki, licha ya kucheza michezo mingi, anaaminiwa kucheza moja kwa moja, lakini pia atakuwa akicheza eneo hilo pamoja na Heritier Makambo, hivyo washambuliaji watakuwa wawili kwenye mchezo wa leo. Ni rejee Eric Johora nambari 1, 2 Paul Godfrey, 3 David Bryson, 4 Abdalla Shaibu, 5 Yannick Bangala, 6 Mukoko Tonombe, 7 Ducapel Moloko, 8 Faridi Maliki Musa, 9 Fiston Mayele, 10 Heritier Makambo, 11 Deus Kaseke. Kikosi kitakuwa namna hiyo. Kwa upande wako, unadhani kwa aina ya kikosi na jinsi ambavyo mfumo umebadilika kwa upande wa Nabi itampa nafasi ya kushinda zaidi magoli mengi au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitayapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.